Rais wa Marekani Barack Obama amemsifia Hillary Clinton kwamba ana vigezo vya kuwa rais kuliko hata yeye mwenyewe au mumewe Bill Clinton. Hillary Clinton leo atahutubia mkutano mkuu wa Democrats. Hapo jana mgombea wake mwenza Tim Kaine alikubali uteuzi wa chama. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Baba Mtakatifu Francis yuko ziarani nchini Poland ambapo maelfu ya waumini wanasherehekea siku ya vijana duniani mjini Krakow. Papa amewataka viongozi wa Poland waushinde uoga na wawe wakarimu kwa wakimbizi. Watu wasiopungua 44 wameuawa katika shambulio la bomu kwenye mji wa Kamishli, Syria, karibu na mpaka wa Uturuki. Wengine 140 wamejeruhiwa. Juhudi za kuokoa majeruhi chini ya vifusi zinaendelea. Kundi linalojiita Dola la Kiislamu limedai kuhusika na shambulio hilo. Serikali ya Uturuki inasema imewafukuza kazi wanajeshi 1700 wanaodaiwa kuhusika na jaribio la mapinduzi. Orodha ya majina ya wanajeshi hao imechapishwa mtandaoni. Aidha, vyombo vya habari kadhaa vimefungiwa na waandishi wa habari kukamatwa. Na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi wa upinzani Etienne Tshisekedi amewasili kwenye mji mkuu Kinshasa, ambapo maelfu ya wafuasi wake walimpokea kwa shangwe na nderemo. Tshisekedi ambaye alikuwa nje ya nchi kwa matibabu, Jumapili atahutubia wapinzani kujadili mpango wa Rais Kabila wa kuleta umoja wa kitaifa.